You do extra. Sawa eh? Yaani unafanya zaidi ya, labda tunaweza tukaita unlimited offering. Sawa, yaani unafanya zaidi ya. Maandiko anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, sawa eh? Iliyo hai. Hapa nyuma ametuhurumia, maana yake amefanyaje? Amerehemu. Lakini tunapoona neno rehema siku zote, neno rehema siku zote linafanana. Yaani neno hili linafanana kwamba ili huruma iwepo ilibidi amtoe Kristo kuwa dhabihu iliyo hai. Alitoa zaidi. Kwa lugha nyingine, nguvu za Mungu ambazo Kristo alitembea nazo hazikuweza kufanana na nguvu za Mungu za mtu yoyote kabla yake zilizowahi kuonekanika duniani. Kwa nini? Huyu alienda extra mile. Huyu alienda umbali mrefu zaidi. Sadaka aliyoitoa ya mwili wake ilikuwa ni sadaka ambayo iligharimu uhai wake. Dhabihu iliyo hai.
Dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Anasema dhabihu iliyo hai takatifu. Takatifu maana yake ni sadaka ambayo tunaposema huyu ametengwa kwa ajili ya kazi maalum na Mungu, maana yake amewekwa wakfu katika kazi iliyo takatifu. Takatifu ni nini? Ni kitu ambacho kimetengwa na chenye thamani, kilichotengwa, lakini hakiishi tu kutengwa na Mwenyezi Mungu, maana yake kina thamani. Kina thamani. Takatifu na
Takatifu na ya kumpendeza Mungu.
kina thamani, maana yake sadaka ambayo ina thamani, lakini pia imekubalika machoni pa Mungu. Na let me tell you something. Siku zote ukimtafuta Mungu katika juhudi ya kwamba sina uhakika wa kesho, leo ni Jumamosi, amenipa nafasi ya kumtafuta, ukamtafuta kwa kumaanisha, you being here, wewe kuwepo hapa ni umetoa mwili wako dhabihu. Mwambie jirani yako, wewe kuwepo hapa umetoa mwili wako kuwa dhabihu. Kwa nini hatuoni matokeo? Au kwa nini tunaishiwaga kupewa? Unajua kuna mwaliko wa matokeo eh? Ukitembea na Mungu utaelewa. Kuna vitu Mungu anakupa na akikupa leo, kwake Mungu anakuwa amekupa mwaliko, hajakukabidhi. Nisikilizeni watu wa Mungu. Yaani Mungu anakupa mwaliko wa kushika milioni 20. Huo ni mwaliko. Unapata milioni ngapi? 20. Anaangalia, je, katika hiyo milioni 20 ndio umeshika kwa mara ya kwanza. Je, utatoa mbegu? Mbegu ya kwamba I never, Mungu sijawahi kuwa na shilingi ngapi? Milioni 20. Lakini ukishatoa Mungu, ukishampa mbegu kwamba sijawahi kuwa na milioni 20, je, utamtolea fungu la 10 katika hiyo milioni ngapi? 20. Lakini je, utaenda extra mile kama Mungu, I never, sijawahi kuwa na faida ya milioni 20, je, nitaitoa milioni 20 malimbuko? Talk to your neighbor. One day, one son of mine akanipigia. Ba, huko analia. Msema, kuna message yangu? Akamwambia sijaangalia. Nikacheki.
He was giving to me a sacrifice. Alikuwa amenipa offering, sadaka. Lakini analia kwa sababu hajui baada ya kunipa ile sadaka yeye ana survive vipi. Anatakiwa drive every day kwenda kazini, ana watoto, ana mke. Sasa mimi baada ya kufika home na kupaki, baada ya kufika home nikasema fulani alinicheki muda fulani nimpigie. Kana nampigia, in my spirit kuna neno likanijia tu, nikaa naongea naye huku nacheka. Sasa yeye aka express kwamba atamwambia let us pray, tuombe. Nilipotamka neno nikamwambia bwana, mimi naingia kwenye kipindi bwana cha naingia kwenye naingia Zoom, bye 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 bye. Ah, mzee tumemaliza. Nikamwambia nimemaliza. Ah, maombi nikamwambia I'm done. Huh? Listen to me. Whenever you make a sacrifice, unapotoa an offering, sadaka ya kuteketeza, sawa eh? Let us say labda unapeleka madhabahuni au unamkabidhi mtumishi ambaye unaona your spirit na ya kwake there is a connection. Either kuna connection au Mungu amekupa maelekezo. The moment, sio makini, the moment unapofikiria, maana tunahitaji sadaka is an action. Sadaka ni tendo, ni tukio. Na ukaiachilia kwenye right hands, kwenye mikono sahihi, maana yake unachochea au unavuta kile ambacho kipo pale mahali kije kwenye maisha yako. Yesu alipojitoa mwili wake kuwa dhabihu, number one, Jesus was a seed. Yesu alikuwa nini? Ni mbegu. Lakini pia Yesu huyu ambaye ni mbegu anasemaje? Yeye ndio limbuko kwa sisi tulio hai. Maana yake kazi ya sadaka ya Yesu iliyobeba uhai ilikuwa ni sadaka ambayo ina maana zaidi ya moja. Ina maana ya kuwa mbegu, ina maana ya kuwa limbuko. Mwambie jirani yako, how do you give? Yani kabla hujafikiria kwenye sadaka ya cash, sadaka ya vitu, you personally, wewe mwenyewe binafsi umejitoaje kuwa dhabihu kwa Mungu aliye hai? Ongea jirani yako.
Wakorinto wa kwanza 15:20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Angalia sasa maandiko yanasemaje? Sasa Kristo amefufuka katika, maana yake mwamba alikuwa amefanyaje? Amekufa. Lakini kitu gani ambacho kimetofautisha maiti ya Yesu na za wengine wote waliowahi kutembea na Mungu? The sacrifice. He was a seed. Yeye ilikuwa ni mbegu. Nisikilize, maisha ya mwanadamu yoyote yanaamuliwa na dhabihu iliyo hai. That's why maandiko yanasema hivi, amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Unajua kwa nini una viporo vingi vya maombi? Ulikuwa unaombea kitu fulani, umefika mahali haueleweki, umekiacha, unahamia tena kwenye jambo lingine. A need you have, hitaji lako ambalo unalo. When you pray, you connect there. Unajua kuna watu wengi hapa leo tukisema Mungu atupe atoe karatasi na unaonesha ni maombi machache ushawahi kuyasimamia mpaka mwisho. Kuna kipindi ulikuwa na Mungu na mzigo wa kumwombea Pastor John, umeniombea wewe. Ukafika mahali sasa ukastuliwa na matatizo ulionayo duniani, ukahama, ukahamia hapa. Umeenda wewe, haijatosha, ukahama ukahamia hapa. Maandiko yamesema chochote unachokifanya cha Mungu kwa ulegevu, you are cursed. Inawezekana Mungu amekupa nafasi, nisikilize. Yaani nafasi siku zote ina madai ya nini? Ya kazi.
Kazi tunadaiwa hapa sio lazima iwe kazi ya kuhubiri. Hata wewe kumpa Mungu muda na kuutoa huo mwili kuwa dhabihu mbele ya uso wake, nao ni kazi. Mwambie jirani yako, nisikilize, ngoja nikupe maana hiyo utaelewa vizuri. Mungu amekupa nafasi, si ndio? Mungu akikupa nafasi, sio sawa? Amekuumba, si ndio? Wewe ni wa pekee sana, ni wa thamani. Katika kazi mojawapo ambayo umezaliwa nayo ni ya kumwabudu. Yaani katika kazi ambayo hauhitaji hata, yani hauhitaji hata kufanyaje? Hauhitaji hata kutoa barua ya maombi ya kazi ni hiyo. Yaani kazi ambayo tunayo sisi wote ni ya nini? Kumwabudu. That's the first work we have. Sawa? Yaani hiyo watu, yani iko kigezo chake ni kimoja tu. Repentance, toba na rehema. Sawa? Sasa anapotupa hiyo kazi na sisi tukiifanya kwa uvivu vivu, kwa ulegevu legevu, it means tumelaaniwa. Kazi tuliopewa ya kwanza ni kuabudu. Sawa? Kwa sababu alipotuumba kwa mfano wake ni ili tumuishi, tumwenende, tumuishi kwa kumkiri na kumwamini, na tumwenende tukimfanania yeye kwa matendo na kwa baraka kwenye maisha yetu. Mwambie jirani yako. Jana nikiwa na mke wangu tukawa tumeenda kumuona daktari mmoja hivi. Sasa tulipofika akanitamka majina yangu yote. Kwa hiyo mke wangu akashtuka. Yaani umetamka, unajua Sembatwa, watu wengine wanaitaga Sembata, wengine Sembato. Dokta akasema in 2014, 2014, pastor ulikuja kuhubiri, akatamka kanisa ambalo nilikuwa nimeenda kuhubiri. Na nakumbuka siku hiyo nilikuwa na shilingi 2000 tu, lakini na miaka 6 kwenye ndoa sina mtoto. Na wakati unafundisha baadaye ukaanza kuhubiri, I was crying, nilikuwa nalia. Unajua hapa tunazungumzia daktari, specialist. Anasema sikujali waliokuwa wamekaa pembeni na mimi. Kwa hiyo nikagundua kumbe kwenye muujiza wowote uliyekaa naye pembeni anaweza akakuzuia au ukafanyaje? Ukafanikiwa. Kwa hiyo akasema nikanyanyuka nikakufuata pale mbele. And then nakumbuka paka ulichotamka. Ukasema tu mzigo wako umetulika, Mungu amekwisha uchukua, hautalia tena. Remind you, 6 years. Hana nini? Mtoto. Sawa eh? Lakini paka anasema alichokuwa nacho ni 2000, maana yake uchumi wake nao umefanyaje? Umeshughulikiwa. Akasema Januari nikapata period. Februari sikupata period. Watatu sikupata. Ikabidi nichukue hatua imani, nikacheck, nikajikuta nimeconceive. Sasa mimi nikikumbuka hiyo siku nilikuwa nimetoka safarini. Kwa hiyo na mchungaji wa ule ushirika aliniconvince sana. Akaniambia, njoo tu basi, nishawaambia hata uongee kwa dakika 30 tu. Sasa mimi nitaongea kwa dakika 30 kweli? Kwa hiyo nikapiga suti nikaingia kwenye service. I was very tired physically.
Sababu nilikuwa nimefanya kazi throughout the year, mwaka mzima, very tired. Na nilikuwa naondoka safari kwenye seminar, very tired. Lakini nikasema nautoa mwili wangu kuwa nini? Dhabihu. Nikahudumu. Unaona eh? Maana yake kama ningefanya kwa ulegevu, that doctor, yule daktari jana singe nipa testimony. Mimi sijai kuonana naye wala simjui. Lakini akanielezea paka masomo ambayo anayafundisha yote anafuatilia every day. Ningeutoa mwili wangu yaste yaste na kusema the tomorrow. Maana yake yamkini akaniambia, so I have your boy, a testimony boy, anaitwa Samuel. After 6 years of marriage. Leo tunapoenda kumwomba Mungu, sacrifice yourself. One of the major weakness we have, watu wengi they don't sacrifice to God. Huwezi kuniambia ukiwa kanisani hauwezi ukamimina moyo wako, alafu ukaniambia ukiwa nyumbani unamimina. Unamiminaje? Muulize jirani yako, muulize jirani yako. Hauwezi kuniambia kwamba today you don't give to God kwa sababu maisha yako ni ya chini, alafu kaniambia kesho utatoa when you have. Nakwambia when you have, it need a mercy. Inahitaji rehema. Unajua mzuri mnaongea na mimi ni mchungaji bado kijana eh. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, sawa eh? Mbinguni wapendwa tutaenda. Lakini there's a life here. Huwezi kuniambia kwamba leo uko single kwamba kanisani Alafu huwezi kuniambia sasa eti siku ukiolewa sasa ndio utamwandamia Mwenyezi. Wapi? Unajua maisha ya kiroho ni character, ni tabia. Nimekupa tu mfano. Unajua inahitaji neema ya Mungu. Ulikuwa hauna hela, alafu ghafla account ikasoma milioni 200. Inahitaji neema ya Mungu milioni 200 ikisoma. Hata ile kutuoneshea kwamba unampenda Mungu, yani ile serious deep down in your heart, bado ukaona Mungu. Account yako haijawahi kusoma? Jamani, milioni 200 sio 200,000 nyie. Listen. Ni lini tutafika kiwango Mungu akatuamini sana kama sisi tunavyomwamini? Ongea jirani yako Samuel nilichofundisha. Okay. Wangapi washasoma ile andiko linasema hivi? Yesu akaambiwa hivi, baba zako na mama zako sio walikuwa wanakuulizia, sio? Alafu Yesu akamwambiaje? Kwa lugha nyingine, hawa ni wazazi wangu, tuna mahusiano. Mahusiano yapo. Sawa eh? Lakini kama hawawezi wakawepo wakawa sehemu ya kazi nayoifanya, kama hawawezi wakatoa muda na miili yao kuwepo hapa na sio tu kuniulizia, kwa lugha nyingine hawana faida. Katika faida ya uhusiano wa uzazi upo na undugu, lakini kazi na faida ni sawa na Mungu. Kuna saa utaenda kumuulizia Mungu matokeo, lakini Mungu anaangalia, je, nafsi yako ipo katika eneo ambalo anataka uwepo? Kazi za Mungu kwenye maisha yetu haziwezi zikaonekana kwa muda tunaotaka sisi, zinaonekana kwa muda anaotaka yeye Mungu tumpe kwenye maisha yetu. Fanya biashara, hauwezi ukapata idea itakayotikisa ulimwengu kwa maombi ya kupapasa Muulize jirani yako, wewe binafsi, how do you give God time? Unampaje Mungu muda? Sasa pata picha, yani dhabihu ya kumpa Mungu ya mwili wako unatoa kwa kusuasua. Dhabihu ya sekeri unatoa kwa kusuasua. Sasa wewe unaponea wapi? You know, mimi my first offering kupokea nilipokea kwa njia ya Western Union. Na nilitumiwa na mwanadamu mwenzangu ambaye sijawahi muona, ila ashai kuniandikia message. Back then kwenye hii mitandao kipindi hiko Facebook inabamba sana. Sawa, nimetoka kazini, kazi yangu sasa hapo ishakuwa nini? Gospel tu. Sawa, Na nime sowing my money, balance zangu zote nilizitoa, nikaenda nikahubiria injili vijijini. Kwa hiyo sasa nimerudi, kwa hiyo nipo sawa, Lakini roho yangu na mwili wangu nilivitoa kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mtu akanicheck out from nowhere, akaniambia nimependa post yako lo post, na nimefanya follow up. Akasema I have a need, na uhitaji. Sasa ona faida ya kukaa na Mungu sana. Aliponiambia nikamwandikia maneno machache tu. Sawa, maneno machache tu. Hizo message nazo kwenye Messenger sijazifuta mpaka leo zipo. Yule akaenda akapata kazi. Akaenda kwenye interview akapata kazi. Alipopata kazi, remind you, simjui. Na mimi afanyaje? Anijui. Kwa hiyo anaijua tu picha yangu ambayo anaona niko pale. Kipindi niko na kamwili kidogo. Sasa alipopata ile kazi akanipigia, kuna maswali akawa ananiuliza, mimi namjibu. Mimi sijui kwamba anachukua that offering yote, mshahara wake wote, anafanyaje? Ananitumia. Sasa akaniambia nenda, akaniambia nakutumia haya maswali, nenda sehemu ya Western Union, ukiulizwa unawajibu hivi, nenda na kitambulisho. Nikamwambia nina mkutano kijijini, mpaka nitoke wapi? Kijijini. Sawa, ndo nitaenda wapi? Western Union. Kwa hiyo nikajua kama ni mambo Western Union hapo ni nini? Kuna sadaka amenitumia. Wiki ananiuliza umeenda? Naambia nitaenda. Nilivyoenda nikarudi Dar es Salaam, nikaenda. Mzigo niliopata pale watumishi wa Mungu. Yaani ile laka basi kuitafuta ni hapo hapo tu, karabasakata korokobosaka kandaramanda. Naangalia jirani wasije kawa wanifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikusimama mahali, yani kwenda daladala sikuongea na mtu, na kisha napanda daladala ambayo haijai. Natamani niweke kwenye akaunti, lakini nasema toka nimeanza kumtumikia Mungu, this is my first offering. This is my first offering. I never, sijawahi. Kwa hiyo nikafika nyumbani nikaenda nikazilaza chini namna hii kwenye sakafu. That's why in my life I won't lack money, I'm telling you. I won't lack money. And then niliomba kwa muda mrefu. Naambia Mungu, this is my seed. Ni kweli hela nimepokea huko nilipokuwa nafanya kazi zamani. Lakini katika hii kazi, this is the first seed. Hii ni seed. Hii ni seed. I'm telling you, namba moja, nisinge sacrifice uhusiano wangu na Mungu. Huyu hata angenicheki kwenye Messenger, nisingekuwa na majibu ya kufanyaje? Ya kumpatia. Sawa? Do you understand me?
Maana ya kutoa mwili kwa nini? Dhabihu, dhabihu iliyo nini? Iliyo hai. Sawa jameni? Kwa hiyo from there nikaupeleka nilipojua kwenda kusow seed. That person nikaja kukutana naye like 10 years to come. Nilipoanza kusafiri kwenda duniani. For the first time nakutana naye. Akiwa maisha yake yamechanua, ananipa testimony after testimony, testimony after testimony, testimony after testimony, testimony after testimony, testimony after testimony. Let me tell you something. Today unaweza kuonekanika you are nothing, lakini umeshika majibu ya ukiingia kwenye interview ukatoa jibu moja tu, alafu watu wakasema kichwa cha namna hii hatujawahi kuwa nacho. Lakini vya namna hiyo haviji kwa kushiba makande, sawa? Haviji kwa mimi nasema kama una uwezo wa kuangalia movie, siku wewe ishi maisha yako. Lakini kama una uwezo wa kuangalia movie series 1, 2, 3, kwa nini usiwe na series za kumtafuta Mungu wako? Angalia pia kuna faida sana ya kutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa Mungu. Na siku zote unapotoa mwili wako kuwa dhabihu kwa Mungu, hauoni matokeo. Wakati unatoa, you won't see anything. I assure you. Na uhakikishia, siku zote ukiutoa mwili kuwa dhabihu, hauwezi ukaona kitu kwa wakati huo. Hivi unapokuja humu ndani kwa jina la Yesu, mara siku nyingine unagaragara, siku nyingine ugaligali, natamka neno wakati mwingine receive money. Ukiangalia nauli yenyewe umegongea kuja hapa. Sawa? Unaweza usione. Listen to me. Unafanyaje? Unaweza usione iko kitu kwa wakati huo, lakini nakuhakikishia kuna siku isiyokuwa na jina utaona. Ndio maana hata kuna wewe mtu yote ambaye sasa hivi hakuamini sababu ya maisha yako, Kama una, yani sijua kuna mtu mwingine unampimia, unajua yani kuna saa tuna macho ya rohoni, hata kama tuna, unajua huyu hata afanyaje. Yani atakayefika Kanani kati yangu mimi na yeye, mimi nitafika kwanza. Alafu ukishajua hivyo mwambie baada ya muda fulani au baada ya miaka kadhaa mimi nitakupeleka, yani Moshi hautahangaika na Dar Express wala kuongea lift. Mimi nitakulipia ndege. Wewe imaki hiyo. Alafu ukishatoboa usisubiri akukumbushe. Yaani wewe mlipie nini? Yaani wakati mwingine Mungu akikuinua, hakikisha kila ambaye hana tabasamu huwa unafanyika kwa baraka kumpa nini? Shida yako na vinyongo na watu. Yaani una list. Shangazi yangu alinibeza. Akaniambia kama Dar es Salaam sijiwezi nirudi wapi? Shamba. Sawa, hata mimi kuna mchungaji mmoja alinishauri. Sasa inabidi nimpelekee suti. Sio mara ya kwanza kumpelekea. Sawa eh? Lakini nikachukua neno lake we. Nikasema hapana, haya mambo haya. Wala. Mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako. Umeona wapi Daudi anasema toka alikuwa kijana mpaka amekuwa mzee? Hajawahi kuona mtu ambaye, nisikilize, you won't qualify to be a righteous person if you don't sacrifice. Kigezo kimojawapo cha kuwa mwenye haki mbele za Mungu ni pale ambako unamwendea Mungu kwa unyenyekevu. Mabinti zangu ndio 40 nagonga hujaolewa, ndio dunia nasema wa saa 6, sawa, hiyo ni according to what? Dunia. Lakini maandiko yanasemaje? Wamngojeao Bwana watafanyaje? Watavikwa nguvu mpya, sawa eh? Nao watapaa juu kama nini? Kama tai. Wewe toa tu mwili wako kuwa dhabihu. Unakaa sana kanisani utakonea wapi? Ndio hivyo, wewe toa mwili wako kuwa dhabihu. Kuna siku tu Mungu atakwambia mtoka katisha mtaa fulani. God have different ways. Mwambie jirani yako Mungu ana njia mbalimbali. Hallelujah. Ukijua kanuni ya sacrifice, yule mwanamke The only offering aliyokuwa nayo, sadaka pekee ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni shilingi 5. One day niliamka, unajua mimi pia ni mwanadamu, niliamka mwili ulikuwa na fatiki kubwa sana. Mke wangu akanionea huruma sana. Akaniambia, hii fatiki hapana. Kwa hiyo I have a friend who is doctor and I'm trust sana. Akampigia, akamwambia mlete. Kwa nilivyoenda akaniambia hujapumzika kwa muda mrefu sana. Basi. Kwa hiyo akanipiga si nini hapa ile hapa. Sawa eh? Sasa ilikuwa Jumatano. Yaani nimelala pale ninaanza ibada jioni tu. Unawaza nini? Alafu Jumapili yake nafikiri kama vile mic sikusetua vizuri, kwa hiyo ilikuwa kama vile na kifua na nifanye kwenye koo hivi. Kwa hiyo daktari, bwana hii. Unaona eh? Basi. Kwa hiyo nahesabu tu time. Pap, nikasinzia. Unajua kuna wengine tunalala, yani ndio nikapata pia nafasi ya kusinzia kidogo hospitali. Na stuka hivi saa 8. Nikamwambia mzee ameshatosha, kwani nimekuwa nini mpaka nipige matripi yote ya kuniongezea sukari? Si nikalambe tu glucose nyumbani. Akaniambia mwili wako ulikuwa umechoka sana. Basi. Kwa nikarudi home. Nilikuwa niko fasting, sikuacha tena kufast, nikaendelea. Jioni nikaja. Sawa eh? Nikafanya kazi ya Bwana. Nikaondoka, nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nika breakfast yangu. Nikalala kwa masaa machache, nikaamka tena, nikaendelea kumlilia Bwana. Ishi ukijua kwa Mungu unataka nini. Praise the Lord. Ukitaka utembee na nguvu za Mungu, sacrifice yourself. That's why mimi nawaambiaga I'm not scared for anything. Sasa ukiona tu watu wanaokuzunguka wanaweza wakaribu uhusiano wako na Mungu, kuna kitu hakiko sawa wewe. Yaani kuna fuse moja ya kiroho au kadhaa za kiroho kwako zimesheki. Ongea jirani yako. Unajua unazungumza habari ya sacrifice. Hakuna sacrifice kama hakuna uhusiano. Kwa lugha nyingine nazungumzia uhusiano wako na Mungu kwa lugha nyingine tu. Unajua unaweza ukawa na uhusiano na Mungu lakini na hauzioni nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Hivi kweli wewe hata noti unaoishika, yani ifika mahali kwenye maisha hata noti yako inayokushika inaogopa kukukimbia zaidi ya kuongezeka. Yaani kukimbia noti na kuogopa kwa sababu najua huyu mtu ana uhusiano wake na mtoaji noti. Mwambie jirani yako hapo. Ngoja nikupe another secret. Ukiona mtu yote anatembea na Mungu na ana uwezo wa kubeba kila kinachomuinukia na moyo wake hauna kinyongo, jua kabisa huyu mtu kuna kitu kinachoitwa upendo amekipata miguuni pa Mungu. Wapendwa, upendo wenyewe unapatikana miguuni pa Mungu. Upendo ambao haupatikaniki miguuni pa Mungu, ambao tumesikiliza, kila mtu anazaliwa na pendo, sio? Lakini kuna ule upendo ambao unapatikanika miguuni pa Mungu. Upendo ambao If there is no, kama hakuna spirit ya Mungu, huo upendo huwezi kutoka. Ukiona hujafika mahali kwenye maisha yako, ukajua fulani ndo anayekushughulikia akumalize, alafu jambo lake likaja kwako na una rungu la kumpiga, na bado ukakaa kimya, ukasmile na ukamprotect kwa huyo ambaye anataka mjoin hands together. Ukiona hujafikia level hiyo, endelea kumtafuta. Endelea kutafuta hiyo level ya upendo. Na Mungu, nisikizeni, Mungu hawezi akakuamini na jambo lolote lenye uungu wake kama haujatafuta kwanza upendo miguuni pake. Kwa sababu, nisikilize, unajua kuna mtu anaweza akawa anakupenda sana, alafu anapoanza kukosa access na wewe, yani anapoanza kukosa ile mianya ya kukufikia, au anapoanza kuona unafanikiwa alafu haelewi unafanikiwaje, huyo lazima ageuke kuwa adui yako. Na kwa nini anageuka kuwa adui yako? Kwa sababu na yeye pia kiwango chake cha kukupenda wewe hakikutoka miguuni pa Mungu aliye hai. I can tell you, if there is something tunachokikosa nowadays is true love. Mwambie jirani yako. Hivi unafikiri maandiko yanavyosema Mungu akageuza meza, sio? Alafu akamweka Ayubu kuwa mwenyekiti wa meza. Alafu akawapa mara mbili rafiki zake wote ambao walimdharau. Maana yake kiwango cha upendo wa Ayubu kwa Mungu kilikuwa ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama kiwango cha upendo cha Ayubu kilikuwa kikubwa, kwa hiyo kwa Ayubu kuwapenda hata wale waliokuwa kinyume naye haikuwa shida. Ongea na jirani yako. Yaani usimwambie mtu unampenda kama hujajaribiwa. Unajua ukiwa hujajaribiwa kila kitu ni sawa. Wazungu wanasema never say never. Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa, lakini kuwa na wasiwasi na Mungu kufanya kwenye maisha yako sina, huko nishavuka. Yaani kuwa na wasiwasi wa Mungu kwamba hatafanya. Sawa eh? Ila mimi wasiwasi wangu huko kwako, kwamba haya tunaofundishana utaenda kuyaishi, na Mungu akianza kukupa wingu, sio mvua. Yaani ukaanza kuona nini? Wingu, bado utakaa naye. Mimi ndo hapo tu, kwa sababu usipofanya hivyo una minimize, unapunguza kiwango cha udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Ongea jirani yako. Na je, utaenda kuishi pasipokuwa na vinyongo? Baba wewe hujui tu. Huyu mtoto mimi nahangaika naye toka reba. Sima ukaitwa mama. Hujui tu. Hujui tu. Yaani mimi Mungu akinifanikisha, sijui kama atamuona, lakini ndo baba yake. Yaani si kwetu mama yetu. Yaani mimi ndo nilikuwa nahangaika sifai mbwa. Ndio maana nimekuja kufundisha ufunuo wa nini? Wa mbwa. Yaani wewe ndio, yaani nakwambia ndio ukifanikiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unaambia Mungu nakushukuru leo na 100,000 kwenye simu hapo. Naomba Father, I glorify your name. Alafu unaingia kwenye phone book yako. Unachukua kama vile vile research sampling. Unaanza yule anko wangu fulani, nishaambiwa kama is a devil worshipper. Father, I speak protection. Unamtumia ka 20. Anko, nimekukumbuka. Fulani Achana na wale una 100,000 wa karibu. Yaani kuna saa you give back to people. Na kwa sababu unafanya with a good intention na tayari sasa hapo. Lakini fanya haya ukiwa tayari uchumi wako una mbegu na agano kwa Mungu. Wewe hauna agano wala hujatoa mbegu kwa Bwana, uanze kudodosa dodosa, watakushughulikia. Hivi unafikiri kwa nini sisi tuitwe limbuko? Kwamba sisi ni limbuko tulio hai. Alafu unafikiri kwa nini tunapata nguvu? Ni kwa sababu tunayemtegemea alikwisha kufa kwa ajili yetu. Na niliwaambia Jumatano, nikamwambia hakuna mwanadamu yoyote aliwahi kufunga kuomba Mungu amtoe Yesu sadaka. If you want to be rich wa kiroho, sawa eh? Utakuwa Waswahili wanasemaga tajiri wa nini? Tajiri wa roho. Sasa mimi nakwambia igeuze tajiri wa roho kuwa roho ambayo imepondeka na inamwamini Mungu na inataka kutembea na Mungu. Anza kushinda mtihani wa sacrifice. Ukishinda huo mtihani, na kuhakikishia, ukishinda huo mtihani, hakuna mitihani ya huku mwilini itakayokushinda. Yaani kuna wengine hapa kwa kuwa sasa hivi kwa kuwa mwaka huu hatuna ratiba ya kufunga funga, kuna watu toka mwaka umeanza hata hawajafunga. Listen to me. Seed, covenant matter a lot. Bwana asifiwe. Mbegu, agano, hizi ni kati ya sadaka ambazo zina nguvu sana kwenye maisha ya watu. Kama Yesu alitoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai, mpaka leo tunalikumbusha kwa Mungu about that covenant. Ina maana kuna sadaka tunazitoa leo, hata tukiwa hatupo duniani, zitabeba ambao wamebaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambiaga watu, jifunzeni kwa Ayubu. Sawa ndugu yangu, Ayubu watoto wake wote walikufa, lakini maandiko yanasema Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa watoto wake karibia kila siku. Kwa hiyo hata baada ya wale waliokuwepo kufa, kumbuka Ayubu kwa alivyokuwa amechalala, zaidi ya mwili wake kubaki kuwa sadaka, alikuwa anatoa nini kingine? Lakini bado kuna alama ya sadaka zake kwa Mungu zilikuwa zinazungumza. Zile alama ya zile sadaka, hata baada ya vingine vyote kuondoka, bado zile alama zikarudisha katika ubora wa hali ya juu. That's why aliyetoa mwili wake kuwa sadaka na ambaye anajua kanuni ya kutoa sadaka ya fedha ya vitu, huyo achana naye, yani usimguse, wewe muachage tu. Mimi nakupa ushauri wa bure. Mfanyaje? Yaani kadri ukimshambulia ndivyo anavyoongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naambia watu lazima ujue what is your secret. Lazima ujue siri yako wewe na Mungu ni ipi. Lakini siri ya sadaka ni ya wote. Mgeukeje na kuambia siri ya sadaka ni ya wote. Wewe wiki nzima Mungu akihesabu masaa yake. Yaani ukitoa masaa yako ya kuja kanisani, yani ya kwako wewe ya kusema naye, hayafiki hata fungu la 10. Wiki na masaa mangapi? Chukua 24 mara ngapi? Mara 7. Mungu akipiga mahesabu ya hiyo unachokipata mara 24 mara 7, yani hata sehemu ya 5 haifiki. Yetu tunasema namwamini Mungu tu. Muulize jirani yako, what kind of the God? Mungu yupi you trust?
Yaani wewe nyumbani kwako unapokaa ndio ni chumba kimoja, basi kama kwenye chumba kimoja haujakosa sehemu ya kuweka jiko la kupikia, kwa nini usitafute kakapeti kadogo au kakaweka ukasema Mungu, haka ni kasehemu kangu kakusimama nikikuomba? Na kuhakikishia hauwezi ukamaliza miezi 6 au mwaka huko kwenye chumba kimoja. Mungu naye si anapenda nafasi jamani. Kuna familia moja, the very good friend of mine. Unajua ukiona watu wako karibu na wewe miaka karibia 14, 15, si muda mrefu huo ndugu yangu. Sasa siku moja nikamwambia, naona nyumba mnaokaa nayo ishawazoea hizi. Hata mwenye nyumba naye ishawazoea. Tafuteni ramani. Wakaniletea ramani. Nikamwambia hapana, hii ramani ili nyumba iishe kwa haraka, hakikisheni mnampa Mungu chumba chake. Kwa ramani ikaenda karekebishwa. Yaani hao kwenye utii tu, kwenye kusikiza maelekezo nawapa, hao namba moja hao. Basi nikaenda nikaweka wakfu. Kwa hiyo siku na iweka wakfu, nyumba imeisha, akala anatania ananiambia, yani ilikuwa kila siku kwenye nikikosa ile anamwambia Mungu, kumbuka kuna chumba chako pale. Anamwambia Mungu, kumbuka kuna nini? Kumbuka kuna nini? Mimi nakwambia jaribu hivyo, nenda kafanye. Mwambie Mungu, I need a land, nahitaji kiwanja nijenge. Alafu nenda kwenye kile kiwanja, nenda kwenye kile eneo ambalo Mungu utamwekea chumba, hata kama una chochote, kasema mwambie Mungu, hiki ndio chumba chako katika jina la Yesu, nitajenga. Ondoka. Hela zitakuja. Yaani muoneshe Mungu in whatever unachokipokea financially kina maana ya kuacha alama kwa ajili ya ufalme wake. Kama wana wa dunia hii wanajenga manyumba yao na wanaacha sehemu ya miungu yao, vigoda vyao wanaweka. Je, sisi Mkristo unajenga nyumba unahangaikana na kuweka kaunta ya pombe. Kisa umeona kwenye filamu za Kinigeria kuna kaunta ya pombe. Mimi nyumba siweki wakfu. I cannot waste my time. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kuna offering na kuna sacrifice. Kuna nini na nini? Yani hata kama yani kuna sadaka na kuna sadaka iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili hauwezi ukakuruhusu. Wakati mwingine waambie we mwili, we mwili, mimi huu nautoa kwa ajili ya Bwana. Mfano, jambo lolote lenye kugharimu maisha yako alitakiwi kufanyika wewe ukiwa haujapewa guidance na Mungu. Do you know that? Biblia inaposema hivi, na amani ya Kristo iamue. Watu wanafikirigi amani ya Kristo kuamua ni kale kautulivu, mpaka tunaulizana hapo. I love my journey. Safari yangu mimi naipenda sababu imenifundisha vingi. Tunaambianaga hivi, amani ya Kristo naifanyaje? Wapendwa, amani ya Kristo haiamuagi kwa wakati huo, inategemea na mwili wako umeutoaje dhabihu na maandalizi ya Mungu kwako yakoje. Kwa sababu jambo lolote lile linalohusiana na maamuzi ambayo yatagharimu maisha yako, maana yake lazima Mungu hawepo. Sizungumzii maamuzi ya kwamba leo ule kande au ule ubwabwa. Nazungumzia maamuzi ambayo yatagharimu hatua na historia ya maisha yako. Maandiko yanaposema na amani ya Kristo na iamue, haimaanishi amani ambayo unaigrabu wakati huo. Inamaanisha amani ambayo utaipata kwa maandalizi yaliyokwisha fanyika kabla.
Kwa sababu maamuzi yoyote ambayo ndani yake yana amani, yanafungwa na kitu kinachoitwa saa kufika. Unafikiri Yesu alipofuatwa pale, alafu mwanafunzi mmoja akakurukuta, akamkata na sikio, unafikiri Yesu angeshindwa kufanya revenge yoyote? Lakini Yesu alijua amani yangu haiamuliwi hapa. Amani yangu inaamuliwa kwa mauti ya msalaba. Maana yake Yesu alikuwa anajua atakayotokea mbele. Ongea jirani yako. Maisha ya Sama tufanyaje? Nawaambia jambo lolote la kimungu ukiona linafanyika na anayemwamini Mungu ndani ya muda mfupi, kuwa na uhakika hilo jawabu hajaja kulitafutia hapo. Muda huo kwake ni Mungu anathibitisha, lakini tayari katika chumba chake cha siri cha kutoa mwili wake kuwa dhabihu, tayari Mungu ashampa mbinu zote za vita, ashampa tayari silaha zote. When I say receive the grace, it means hii neema imeandaliwa kabla sijakanyaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ongea jirani yako, mwambie maisha ya samare samare yapunguze na uyaache. Baba asante umenilinda, alafu unajifunika na Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapojenga nyumba, majority wanakimbilia kwenye decorations. Yaani watu wengi wanaweka valuation ya nyumba kwa kuangalia decor. Sawa eh? Lakini nakuhakikishia nyumba sio decor. Na kwa nini vifaa vya finishing expensive? Sababu wanaamini kabisa kama umejenga maana yake pia na nguvu ya kufanya finishing ipo. Lakini nyumba ni structure. Nyumba ni nini? Nyumba, I'm telling you, nyumba ni nini? Nyumba ni structure. Nyumba ni ule ufundi wa mwanzoni kule kwenye msingi. Uimara wa msingi, lesho ya simenti kwenye tofali iliyekaje, zege lilimwagwa vipi? Unajua kuna mambo ukiyaendekeza leo na ukashindwa kutoa mwili wako kuwa dhabihu, kuna siku utagonga miaka 70 utaanza kulipa gharama tena. Sasa bora kipi? Naambia hiyo miaka ni miaka sio ya kutoa laana kwa watoto na wajukuu. Hivi unasikiaje leo na miaka 70 afu unamlipia mjukuu wako school fees? Mimi sina mnache. Naambia mimi sitaki kuitwa babu, nataka niitwe saa. Nagonga miaka 70 nacheza nini golf. Na kutoa tu ushauri kwa watu wanaompenda Mungu, wenye utumishi na anagonga nini? Golf. Ukitaka kufa kwa laana una miaka 70 unaanza kulaani tu. Haja kunisalimia siku nyingi. Hajaletea sukari. Sasa uzee wa miaka 70 unatengenezwa kwa kutafuta uhusiano wako na Mungu sasa. Kwa hiyo unapofika, nilikuwa nampenda yule mzee wa mzee nani yule? Is it Moses? Selulo. Kuna mumli alipofika akiitwa labda kama Kenya, akija atakai muda mrefu. Akija tu anamuita yule pastor pale, anambariki, alafu anasema tu I release the grace. I release the grace. I release the grace. Muda si mrefu anaondoka tu na walinzi wake, huyo ndege yake inamsubiri airport. Huo ndio uzee tunaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia huo ndio uzee ambao watu wanautaka, kwamba ulikuwa mwanasheria mbobezi, umetenda mema, umestaafu vizuri, bado kuna mashirika na kutafuta. Yaani wanakutafuta kwa gharama kubwa ili utoe tu ushauri na maliza rodi zako safi. Huo ndio uzee mwema.
Kwamba unapofika kwenye umri wa uzee ni muda wa kutoa mausia na kutoa neema. Ndio maana kama kuna mtu yoyote mtu mzima na ulishawahi kupenda, sio dhaifu wake, neema iliyoko ndani yake, hakikisha kabla hajafa kuna kitu umemfanyia ambacho kitagasigasi moyo wake, atakupa siri mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wazee wote unawalaumu tu. Wewe ni daktari, umesikia kuna mzee mmoja, he was a very good doctor. Nenda kamuone. Mwambie mzee, nimekuja kukusalimia tu. Kunywa naye chai hapo. Baada ya hapo mzee unampa. Kuna jambo la kifamilia, as long as aliharibu imani ulionayo, lifanye katika ubora. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fika mahali kwenye familia yako, once ukiapia unajua hili jambo limeisha. Huyu ataifanya katika nini? Katika ubora. Ndio na mjomba wako mkorofi au shangazi yako mkorofi, kamsalimie, lakini hakikisha uko vizuri na Mungu. Hakikisha uko vizuri na nini? Kwa tusiruhusu hawa wazee wakafa tukiwa tujapata some key secret. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ushaklem kwamba tu nisikilize kitu kimoja. Kuna wazee wa kiroho, wazee hawa wa kwenye familia yako. Ngoja nikufundishe kitu. Kwenye familia yenu, kwenye nyumba yenu, nyumbani kwenu, kuna watu ni wazee wa kimadhabahu na kuna watu ambao ni wazee Mungu aliwaamini tu akawapa neema fulani, wako kwenye familia. Mwambie jirani yako. Sasa mimi nazungumzia hawa ambao kuna wazee ambao Mungu amewapa sauti kwenye familia. Hawa wenyewe hata mila hawajui, ila Mungu aliwapa nini? Aliwapa nini? Aliwapa nini? Hivyo nafikiri wale wazee ambao wakati Samuel anaingia kwenye ule mji, unafikiri wazee walikuwa madhabahu wale? Ngoja nikuchallenge. Maandiko yanasema hivi, Samuel akawa anaingia kwenye ule mji. Kumbuka tukio alilokuwa anaenda kulifanya Samuel lilikuwa ni tukio la hatari sana. Hauwezi ukaingiza mfalme mwingine kazini wakati tayari kuna mfalme yuko wapi? Kazini. Maandiko yanasema alipoingia kwenye lango la ule mji, wazee wa mji, sio wazee wa madhabahu, wakamuuliza Samueli, kwema? Alafu kwa kuwa wote wanajua kanuni ya kutoa sadaka mbegu malangoni, wakasema kama Samueli amekuja, kuna cha kimungu amekuja nacho, kwa hiyo lazima tutoe sadaka. Na kwa taarifa yako, mzee Yese na yeye alikuwa kwenye kundi la wale wazee. Kwa hiyo approval ya Daudi, watu wa kwanza waliomkubali Daudi walikuwa ni wazee. Wazee walitoa sadaka wakiwa hawajui Samueli amekuja kwa ajili ya nini. Kwa lugha nyingine, karabashaka. Kwa lugha nyingine, hawa wazee wote hawa waliwakilisha kabila 12 za Israeli. Kwa lugha nyingine, walikuwa wanatangaza utawala wa Daudi hautakuwa wa kabila moja, utakuwa wa kabila 12. Kwa lugha nyingine, hawa wazee wanamwambia Samueli, chochote ambacho umekuja nacho kwa ajili ya umji, sisi tunakubaliana navyo. Hawa wazee wangekuwa ni wazee wa kanisa, maana yake maandiko angesema wazee hawa walitoka hekaluni. Maandiko yananiambia hivi, ndipo Samueli akaondoka na mafuta, akaenda kwa mzee Yese. Nenda kamuulize mtawala yoyote wa nchi akitaka kuongoza nchi. Wewe hujawahi kuona rais ataenda Songea, alafu kuna wazee wa mji wa Songea lazima wanapewa viti pale high table, hata kama watakaa kule nyuma au watawekwa kwenye jukwaa kuu.
Haujawahi kuona rais wa nchi anasema leo rais ataongea na wazee wa Dar es Salaam? Sio kwamba ataongea na wachungaji wa Dar es Salaam, ataongea na wazee. Sio kwamba ataongea na wazee wa kanisa wa nchi nzima, na wazee wa mji. Mimi nikiwa natafuta uongozi wa vijana kwenye chama fulani, ilikuwa lazima nikae vizuri na wazee. Hata kama wako kwenye kile chama, lakini lazima wanizungumze. Maana wakinizungumza mahali popote, najua sitakosa kura moja. Hujawahi kuona kuna ofisi ambazo kuna wazee wamestaafu lakini bado wanalipwa kwa mikataba, wanakuja ofisini. Na mkurugenzi yoyote aliyekuja akataka kuwashughulikia, alishughulikiwa yeye akatoka. Mnasema wale wazee wachawi, they have a certain grace. Kuna neema ambayo wanayo. Ongea jirani yako hapo. Sisi tuaga mfano. Kuna siku nilienda Iringa. Baada ya kumaliza injili nikarudi hostel. Lile kanisa liko kwa juu kama kwenye mlima, chini kuna hostel. Nikiwa pale nikashangaa amekuja mkuu wa jimbo, na mkuu wa jimbo mwenyewe baada ya kuwepo alikuwa ameenda kusalisha usharika mwingine. Akaja na mchungaji. Alafu aliyekuja wamepokeza kunipigia simu akaniambia kuna wazee, kuna mzee hapa imebidi paka mkuu wa jimbo aje. Kumbe yule mama yuko kwenye lile kanisa miaka na miaka. Miaka na miaka. Kwa alipokuja tu akaniambia, mwana wewe ni sawa na mjukuu wangu wangapi? Macho yangu kama na ukungu ukungu na uzee tena. Lakini nimekuona kama vile mrefu mrefu hivi. Sina maneno mengi tu. Wakati unahubiri umenigusa. Na haya ndio ilikuwa maombi yetu juu ya hili kanisa. Mimi sina chochote cha kukupa ila Mungu akuhifadhi. For me, neno hilo, it was enough. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nakwambia kwenye ule mkutano tuliona wachawi wakabidhi matunguri. Niliporudi chumbani, swali la kwanza kujiuliza, yule bibi kaja kwa ajili ya nini? Sababu wakati anaongea nilikuwa kama vile niko kwenye kuna kitu tunakitaga culture shock. Yaani kitu ambacho kinakupiga kwa mara ya kwanza. Ni kanuni. Kuna ile shock ambayo unaipata ni everything. Tunaita ni culture shock. Sawa? Sasa usilinganishe na hofu hofu zako ambazo unazo na hii culture shock. Maana nyinyi pia kwa kusummarize mambo. Hii inakaga muda mfupi tu alafu ukikosea kuihandle inaweza kuleta disaster. Mungu akaniambia no. Huyu mama alikuwepo kwenye kila kitu. Ikabidi siku moja nimuulize mchungaji. Akaniambia yule mama ukimwona yeye seti yake ni miaka yote. Anambia huyu mama anza akakupigia akamwambia mchungaji, mbona kama wazee wa kanisa wanataka wakuangushe? Kuwa makini. Akamwambia akikwambia tu hivyo, ona mtikisiko unaotokea. Nisikilize. Nakwambia hivi, heshimu wazee. Kuna wazee wanaitwa wazee wa eneo. Yaani okay, ni sawa kwenye taaluma fulani ya kitu fulani. Kuna watu ni wazee kwenye hiyo taaluma. Maana yake kama wana hiyo taaluma, maana yake wana vipawa. Kama wana vipawa, maana yake wametoa kwa Mungu. Kama wametoa kwa Mungu, maana yake wana neema. Mimi sizungumzii wazee ma spiritualist wanaocheza na ulimwengu wa roho. Nazungumza wazee ambao Mungu amewaamini. Ongea na jirani yako. Unajua Mungu yuko open eh? Ndio maana kuna saa Mungu anasemaje? Mtu wa kwenu akipata na mabaya, waitwe wazee wa kanisa. Maana yake hiyo ni portion yao kuashiria mafuta. Lakini nazungumzia wazee ambao Mungu amewapa nafasi. Na nisikilize, wazee wa namna hii si lazima wawe wazee ambao ni wakubwa kwenye umri. Hata wewe unaweza kuwa ni mzee. Mwambie jirani yako, mwambie leo nakupa maarifa.
Yaani hata mimi hapa naweza nikawa ni mzee. Kuna siku mtu akaambiwa huyu ndio John Sembatwa, akasema mimi nilifikiri ni mzee fulani. Sasa imagine, kwa nini anafikiri mimi ni mzee fulani? Labda nondo hizi ambazo nazitoa. Kumbe ndo kwanza bado nipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kwenda mahali watu walivyokukadilia kiumri na kimuonekano. Maana yake ndani kuna kitu ambacho kinasababisha hata mtu mmoja akavuka mahali. Na leo nitaenda kuomba hapa juu ya waliopewa neema za namna hiyo, maana vita zao ni kubwa sana katika ukuaji wao na utunzwaji wa hiyo hazina. Muulize jirani yako, wewe ni mzee au ni nani? Kwa hao wazee ni wazee ambao sizungumzii wazee wa matunguri. Mwambie jirani yako, elewa vizuri. Usije ukatoka ukasema pastor akatuambia tuwafuate, yani wazee wale ambao wananiloga kila siku. Nimesemaje watumishi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una miaka 25, lakini katika ulimwengu wa kiroho, Mungu, nisikilize, kuwa mzee maana yake Mungu anaweka nguvu fulani ya ushawishi wa vitu kutokea. Mwambie jirani yako. Naamini kuna mtu anavuka leo. Naamini kuna mtu anavuka leo. Na vita ya wazee wa namna hii, vita yao si ya kawaida. Fikiria kama mafuta ili yaende kwa Daudi, ilibidi wazee ambao sio wazee wa kanisa wala sio wazee ambao wanatoka kwenye yale makabila. Nisikilize, Biblia ingekuwa inazungumza wale wazee wengine ambao Ibrahimu alipanda nao mahali fulani akawaacha kwenda kwenye ibada. Biblia haizungumzi wazee wa namna hiyo. Inazungumza wazee ambao umri si hauamui juu yao, ila uwezo ulioko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. Una ushawishi wa kizee ambao Mungu ameuweka ndani yako uanze kuonekana na sio kudimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, umeelewa kujitoa kwa Mungu wako? Jenga tabia ya kuheshimu ratiba zako na Mungu, ratiba za kiibada na Mungu. Mgeukie jirani yako, kwa Mungu wako na samada jamani. Mimi nawaambiaga hapa, wakati mwingine ndani kwako basi hauwezi kuomba. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hivi unawezaje kumconvince Mungu akupe kiwanja cha square mita 1000 kama hauoneshi buguzi kwamba hapo unapokaa ni padogo? Mungu nipe kujenga. Wakati mwingine ile prayer point ya kujenga hutaki kuteseka nayo. Tafuta wazee waliopewa neema. Watasema tu, in the mighty name of Jesus Christ, just go and purchase the plot. Go, nenda kajenge, shughuli imeisha. Father, nahitaji kujenga. Katika research yangu moja niliwahi kuifanya kiroho, ni vita iliyoko kwenye eneo la kujenga. Hakuna familia ambayo haina vita kwenye eneo la kumiliki ardhi na kujenga. Nikaja kugundua hata wale ambao wameonekanika wamejenga, na hata wakafa watu wakisema huyu bwana ameacha majumba huyu. Angalia baada ya muda yanavyoondoka. Kwa nikaja kuelewa hii kitu ina ajenda yake.
Ndio maana ninawasisitizia humu ndani kila siku. Hata kama mshahara wako ni 300,000, mwambie Mungu, nahitaji mji wangu. Nahitaji nini? Mji. Njoo, mimi nitakusikiliza. I will pray for you. Sababu wewe unaangalia 300,000, mimi siangalii 300,000. Mimi naangalia agano ambalo Mungu ametupa kwamba kwenye ardhi kuna nini. Mwambie jirani yako. Haleluya. Haleluya. Na nikutie moyo, hizi juhudi zako kwa Mungu haziwezi kupotea. Nakutia moyo katika jina la Yesu, hizi juhudi zako haziwezi kufanyaje? Kupotea.